Nimeona sasa hivi kuna watu wameanza kuchukua hatua ambazo zinaenda kinyume na sheria, na mimi nitaendelea kusimamia sheria. Wakati nchi tulipoingia kwenye uchumi wa viwanda na maendeleo yanaanza kuja, baadhi ya watu wameanza kutaka kupata mali kwa njia ambayo sio sahihi. Wanaanza kuficha simenti, wanaanza kuficha mabati ili waweze kuongeza bei zaidi. Niwaombe, na hili si ombi, na wasii, na kama kusii ninawaonya. Yeyote anayefanya hivyo ajue anafanya kosa la jinai, ni kesi ya hujumu uchumi, hoarding of commodities, iko kwenye sheria ya hujumu uchumi. Adhabu yake ni miaka 20, na atakayekamatwa atapelekwa mahakamani na akitiwa hatiani atafungwa miaka 20 na hiyo mali itataifishwa. Niwaombe turidhike na hiki tulicho nacho. Lakini wito wangu mwingine niwaombe tu tuendelee kuwafichua wote wa wageni au raia wa Tanzania ambao wanajihusisha na uhalifu, ili tutoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inataka kila mtu yeyote ambaye anaona mtu anafanya kosa la jinai akaripoti kituo cha polisi. Ni bahati mbaya kumekuwa na watu wengi sasa hivi wanasema fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, lakini hawaendi kutoa taarifa ya polisi, na wengine ukiwaambia hawaendi, na wengine wamekuwa wanalagaiwa kupewa fedha ili kufanya uhalifu. Kafanya uhalifu, lakini mchuma janga hula na wakwao. Kwenye hilo siwezi kumchekea mtu, nitaendelea kulinda katiba na sheria za nchi.